Malaika wa Simba.
No.
Yanga wanacheza na Tabora. Kesho kutwa tu hapo. Wewe unaonaje? Yanga wanatoboa au nini kinaenda kuwakuta huko?
Kwanza wale kutoboa washazoea. Unajua neno kutoboa hilo ni neno zuri sana. Yanga kutoboa washazoea. Anatoboaga pua, anavaga eleni. Anatoaga pua, anavaga yani vipuli. Ndio anatoboaga yeye. Lakini sio kwamba atoboe kimchezo, mchezo upo kutoboa yeye. Yaani kwamba kabisa Yanga kwa uwezo upo kumfunga Tabora. Tabora miongoni mwa klabu bora sasa hivi katika nchi hii ni Tabora. Na yeye Tabora ndio timu pekee nchi hii msimu huu imeweza kumfanya kwamba Yanga azae mapacha watoto watatu.
Watoto gani hao?
Mtoto wa kwanza akamzaa Aziz Ki, mtoto wa pili wakamzaa Pacome, mtoto wa tatu akamzaa Mzize. Walipoteana uwanjani, wakaachwa wazi kama panzia la mantilie. Hao ni Tabora. Kwa hiyo tarehe 2, wakati huo kuna timu la dunia lipo kule. Hiyo silisemi kwanza. Timu la dunia lipo kule. Wakati huo tarehe 2 Yanga anaenda kuchezewa. Yanga anachezewa. Unajua kuna kucheza na kuchezewa. Yanga anaenda kuchezewa vibaya vibaya. Na wale Tabora washasema. Na mimi nashukuru Mungu. Ndio dada Christina amesema kwamba hatafungwa na timu zote, lakini hawezi kufungwa na Yanga Afrika. Yanga hawezi kufungwa. Yanga anamjua kiunaga ubaga. Kwa hiyo Yanga kwake yani sawa tu na kuku anamfuga mwenyewe. Kwa hiyo Yanga kwa Tabora ni kuku, kwamba unamfuga kuku kwamba siku na shida unamchukua mchinja. Kwa hiyo Christina amejiandaa vya kutosha na Yanga aende akapate haki yake stahiki ambayo aliyopata mwanzo na pia akapata nyingine. Sasa nikuulize swali ndugu mwandishi wa habari, lakini pia ndugu wa Tanzania. Kama ameweza kumgeuza geuza na kumtoa bikra mbele ya familia yake, ndugu zake wote, atashindwa kule nini kwake? Hawezi kushindwa. Na alimfanya vibaya na sio alibahatisha. Kwa maana yake kwamba ndugu zangu, ninawapa pole. Huu ni msiba na msiba ni mkubwa sana. Na ndio hicho kitu ambacho wanang'ang'ania sana, wanang'ang'ania pointi 3. Nyamuelewi? Wanang'ang'ania pointi 3 Yanga sababu wanajua kwamba wanaenda kufungwa na Tabora. Wakishafungwa na Tabora tayari kwamba kombe wamelikosa.
Kwa haraka haraka ukiangalia Yanga anaweza akafunga magoli mangapi na Tabora?
Tabora wamesema watapunguza idadi, watafunga goli 2-0. Wamesema kwamba wanajitahidi kwamba wao watoke na alama 3, lakini wamesema watafunga goli 2-0, zitimie goli 5 jumla. Kwa hiyo kwa haraka haraka anafungwa goli 2-0. Lakini hizo goli ni iwe isiwe wanafungwa. Wazee wa Tabora, Wanyamwezi, watani zangu hao wamesema kwamba watajua kwamba hapa Urambo kuna sehemu, kuna wilaya inaitwa Urambo, kuna nini, kuna ule msitu maarufu sana ule. Wamesema kuna kila sababu ya kufanya Tabora iheshimike. Na bahati nzuri jana wamemtangaza kocha.
Kocha mpya.
Yes.
Na wakati Yanga wanafungwa walifungwa na Anset yule kocha aliondoka.
Aliondoka.
Hauoni kama hiyo inaweza kuwapa faida Yanga hiyo ya kubadilisha kocha?
Sasa kocha Yanga na kocha Yanga pia si mpya.
Wote makocha wapya.
Kwa hiyo hakuna nani cha maana kama wao wana kocha mpya. Na Yanga pia kocha mpya. Yule kocha ambaye aliyopigwa sio huyu. Huyu alikopo sasa hivi ni bora hata yule. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba wanaenda kudhalilishwa, yani wanaenda kufanywa kitu cha udhalilishaji. Kwa hiyo mimi niwape tu tahadhari Yanga. Wanavyoenda ni bora wakatafute sare. Yanga akitaka asalimike, aende akacheze mchezo kutafuta sare. Akisema apishane tu na wale Tabora, kiama cha mvua za masika kinamkuta kama hizi mvua za Dar es Salaam zilizoanza. Kwa hiyo mimi ni kama hombi kwao Yanga. Ila kama mtanisikiliza, mkifanya mna kiburi, maana shida Yanga mna viburi sana, wajeuri. Mnajua mnajua kumbe mnaungua jua.
Shauri yenu yatakawakuta huko Tabora, mimi sipo, ila kuweni makini.
Simba mmeshinda mechi zote mbili dhidi ya Tabora, ya nyumbani na ya ugenini. Yanga amefungwa mechi moja na unaona kwenye mechi ya pili pia Yanga atafungwa kwa mujibu wa maelezo ambayo umeyatoa, lakini pia na Tabora yenyewe anaamini kwamba anamfunga Yanga. Hivi ukiangalia hiyo ni ishara kwamba Simba ni timu bora zaidi kuliko Yanga msimu huu.
Of course. Pamoja Kiingereza sijui, lakini nimeongea of course. Yaani hilo sasa kuniuliza. Unaona mpaka timu ya taifa Simba ametoka wachezaji wangapi?
6
Yanga.
wa 4.
Sasa wewe tofauti. Yaani kikosi, yani kwamba Simba wana kikosi bora. Wana wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa wa kisoka sasa hivi. Wana performance yao ni kubwa. Na ndio maana hata timu ya taifa wametoka wachezaji 6. Lakini Yanga ukiangalia mpaka Yanga nchi zingine safari hiyo wameachwa wengi, hawajachukuliwa. Hazikisi yupo tu hapa.
Yuko na Hamisa Mobetto.
Simwedhuli eh? Anamlazimisha Mobetto kwamba siu kwamba no, apokee mimba. Mobetto nafikiri ana akili. Mobetto ana akili nyingi sana. Kwa hiyo akina Aziz Ki wapo, wote wapo. Ina maana safari Yanga wachezaji wao viwango vyao ni vimeshuka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya Simba Sports Club kujivunia kwamba Simba tuna wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa, wenye skills kubwa ya kisoka. Sasa hivi wapo katika pitch mzuri. Hilo swala sio swala kukatakata kona tuende tupite Mbagala. Tunanyosha Kariakoo njia hapo, njia hapa Salenda. Kwa hiyo Simba kumfunga Tabora, Tabora ana haki ya kufungwa Simba kwa sababu Simba ana kikosi bora sana na wachezaji bora sana na kocha bora. Yaani Simba wana wachezaji bora na wana kocha bora. Lakini Yanga kwa Tabora, viwango vya wachezaji wa Tabora na wachezaji wa Yanga ni vitu viwili tofauti. Yaani sana mbingu na ardhi. Yaani Tabora na Yanga sasa ni mbingu na ardhi. Tabora ana uwezo mkubwa, Tabora ana uwezo mkubwa, Tabora wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa. Labda wafanyiwe filigisu. Maana tabia kufanya filigisu, waambie tio wachezaji hawa sio kwamba hawana sio nini. Waache wacheze, mtaniambia.